Yale yanatufaa katika maisha haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Karibu katika sifiwe. God is good all the time. Jina langu ni Mchungaji John Kimeli Kipsangut. Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, katika njia ya kutubu na kuomba Mungu msaada kila wakati, amekuwa tegemeo mema. Nawaletea salamu nyingi kutoka familia yangu, vijana ambayo wako shughuli mbalimbali kule Nairobi, kikazi, ambaye ni washiriki wa kanisa hili, hakuweza kuwa pamoja nasi. Mama mke wangu ambaye alijitayarisha kuwa pamoja nasi lakini angeweza, ako na jina ambaye inamuuma na imefura, kwa hivyo ikambidi akae nyumbani. Lakini wametuma salamu nyingi za upendo, msipokee ni zenu. Curate wangu ambaye tunahudumu pamoja naye katika kanisa letu la St. Mark Soruma ako leave, kwa hivyo hata naye anatuma salamu, msipokee. Reverend Nicholas Chura. Archdeacon na wachungaji, nashukuru Mungu kwa pamoja nanyi siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu katika ushirika wetu ya kila wakati ya Archdeaconry katika uaskofu. This is a diocesan Thanksgiving ambayo tunafanya mara mbili kwa mwaka katika Archdeaconry level. Coincidentally, tumetoka pamoja na Archdeaconry ya Siwa ambaye tulihudumu kwa miaka nyingi, yeye akiwa Archdeacon Siwa, mimi nikiwa dean na pia mchungaji ya Lekepet Parish. Tukaletwa pamoja mwaka huu katika St. Paul's Archdeaconry na tunashukuru Mungu. Tukiwa pale tulikuwa tukitengeneza program zetu na tukasema hatuhitaji mhubiri kutoka sehemu nyingine, sisi wenyewe tutawika nyumbani. Bwana asifiwe. Tukasema sisi tukiwa wachungaji ya Archdeaconry tutakuwa tukihubiri wakati wa Archdeaconry Thanksgiving, na tulifanya vizuri sana tukiwa pale. Tukiwa si wa Archdeaconry tulikuwa tukiongoza katika diocese kama sio number 1 number 2 kwa Thanksgiving. Juzi mwezi wa tatu tulikuwa na mshangao kidogo na Archdeacon kwa sababu tujui kwa namba ngapi, sijui namba 6 karibu huko chini. Hata leo Archdeacon hajakumbuka kusema, kwa sababu kwa percentage tulikuwa 80 and above tukiwa Siwa. Sasa hapa sijui ni nini. Alafu ile ingine ambaye imetushangaza kidogo, St. Paul's Church, kanisa langu, wakati nilikuwa curate ya Changach 97 98, St. Paul's ilikuwa inaongoza katika diocese. Leo kama tungepea wimbo St. Paul's, tungeimbia ulianza na roho, ulianza na roho, ulianza na Hamtaki tuimbe hiyo wimbo? Sijui imekuwa nini. So tunawaombea kwa sababu nyinyi mnaongoza from behind. You are leading from behind, which is very serious. Mnapotuambia ya kwamba tutamaliza kwa uwezo wa Mungu, tutakubali kwa sababu hata sisi ni watu ya imani.
Lakini mtuonyeshe kwa vitendo. Bwana asifiwe. Hatutaki maneno ya mdomo bure kwa sababu hailambiki. Amen. Na unaona wamekuja hata leo wachache. So you take that message ya kwamba you have to lead. Otherwise tutachukua headquarters kwa St. Mark's Huruma. Ama Huruma mnasemaje? Wakiendelea kukaa huko nyuma tutaenda nini? Tutapeleka Archdeacon huko, alafu mimi nikuje tukae na nyinyi St. Paul's. Bwana asifiwe. Kanisa hili ni kanisa langu la nyumbani. Mahali naishi ni karibu 500 meters kutoka hapa, na nilijiunga na kanisa hili 2001 wakati tulihamia hapa kutoka St. Andrews Langas nikienda further studies. Tukapata mahali ambaye niliwacha familia na kwenda masomo. Wakati huo kuna mambo mengi ambayo ilikuwa imefanyika, ilikuwa hakuna viketi, darasa ilikuwa hakuna na mambo zingine, lakini Mungu alitusaidia na tukafanya kazi hizo, na tunawashukuru vile Archdeacon amesema kanisa hili, because you lead by example. Kujenga hall kubwa kama hii si rahisi. Bwana asifiwe. Amen. Najua tuko na wivu kidogo, lakini hiyo wivu ile mzuri, eh? Hiyo wivu ile ni gani? Mzuri kwa St. Stephen's Chepkoilel. Na nafikiri hii ni njia moja, hivi karibuni mtakuwa kama Huruma, kuwa kanisa moja parokia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mkiwa na income kwa hall, muwe na rental houses ama nini, lakini sisi hatuna hata hizo yote, ingawa Bwana anatusaidia kwa njia ya kujitoa. Amen. So tunawashukuru St. Stephen's Chepkoilel kwa sababu hata wengine hawajamaliza kanisa, wacha maneno ya hall, bado wanang'ang'ana na nini? Na kujenga kanisa. Na kanisa la Mungu inaaminika na kubalika kwa vitendo, si maneno. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa accused nikiwa kule Nandi Hills 2005 kwa sababu nilifika kwa kanisa ambaye ilijengwa na wazungu 1905 wakati Samoei ameuawa. Hiyo kanisa ndio ilikuwa imekuwa consecrated na ilikuwa ina leak juu kwa sababu ni ile paa ya zamani, asbestos I think, na ilikuwa ina leak inanyesha kule, so ilikuwa mambo ya aibu, ingawa imezungukwa na matajiri ya majani chai na business kubwa kubwa. Nikaambia hapa hatuwezi kukaa namna hii. Wazungu wakasema hiyo kanisa tunathamini na haiwezi kubomolewa. So tukasema tufanye kitu inaitwa renovation and extension, extension and renovation. Tukaweka wings pande hii na pande ile, na ikakuwa kanisa kubwa na kanisa nzuri. In one year tulikuwa tumejenga kanisa ya 3 million. You guess what happens after that? Mashaitani yote inaamuka, especially kazi ya Mungu ikifanyika. Amen. So inahitaji maombi sana. So kila mtu anakuwa interested kuwa mahali hapo kwa sababu anaona kazi imefanyika. Hata late Chang'acha alipomaliza St. Paul's kujenga, alihudumu hapo, alihamishwa immediately wakati ilifanya nini? And he never enjoyed those fruits. I hope ametusamea akiwa huko mbinguni. Bwana asifiwe. So kanisa haiwezi jengwa na maneno peke yake, na mambo ya Wakristo kwa accuse, wachungaji kusema huyu anapenda kazi ya maendeleo kushinda hata kiroho.
Si mzuri kwa sababu yote inatembea, inaenda pamoja. Neno ya siku ya leo ni somo ambayo tulisomewa katika kitabu ya Yoshua 24 na mstari verses 14 to 28. Sitasoma yote kwa sababu ya saa, lakini I will pick some verses ambaye ni ya maana kwetu. This is one of my favorite chapters katika Biblia because hapa ni mahali watu walikuwa wanatakana wa make decisions, wa make decision katika maisha yao. Na Yoshua ambaye alikuwa kiongozi wao ya Waisraeli baada ya Musa kukufa, akaita baraza kubwa ama mkutano kubwa mahali naitwa Shechem. Akaita judges, elders, opinion leaders, professionals na kila mtu ambaye alikuwa ya maana wakati huo, na akaanza kuwapa hadithi, akawahadithia vile walitoka katika nchi ya utumwa ya Misri mpaka sasa wamefika Canaan. Na akaambia leo natakikana to choose. Wakati nilikuwa nasoma juu ya choices, nikakumbuka 2013 wakati William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa wameshtakiwa ICC, nikasema hao watakuwa candidates. Mataifa ya ng'ambo wakasema if you choose them you must know that choices have nini? Consequences. Ingawa sijui kama tuliona hiyo consequences baadaye ama ilikuwa ni nini. And by the way, I think by them being elected iliwasaidia kurahisisha kesi kidogo, kwa sababu sasa walikuwa being treated, ingawa walikuwa suspects, lakini sasa ni viongozi wa nchi na wakatoka kutoka kwa hiyo shida. So choices ambayo tunafanya katika maisha iko na consequences. Joshua aliita mkutano ya watu wote wa Israeli na akaambia, muamue leo mwenye mtamtumikia, kama ni zile miungu baba zenu walitumikia kule ng'ambo ya bahari, across River Jordan, and that is Egypt. Akaambia leo mchague kama ni miungu ya baba zenu ambayo waliabudu kule Misri ama miungu ya Waamori ambayo mnaishi katika nchi yao. By the way, Canaan haikuwa shamba bure ambayo haikuwa na watu, lakini Mungu alichoose kusettle Waisraeli katika mahali hapo kwa sababu alikuwa amepromise. So my topic leo nataka niongee juu ya the idols of our times, kwa sababu Waisraeli waliwachwa na Mungu na wakahangaika. Anytime waliwacha kuabudu Mungu wa kweli na kuabudu miungu zingine. Bwana asifiwe. Verse 14 anaambia muogope Mungu, mheshimu Mungu, mtumikie Mungu katika maisha na roho ile haina udanganyifu. Bwana asifiwe. Moyo ulio nyofu isiyokuwa na udanganyifu. Udanganyifu ni nyingi katika ulimwengu ya sasa. One of it ni ya kwamba tunasema tunatumikia Mungu, lakini si kweli, kwa sababu hatupatii Mungu ile yake kamili, rightly ya is, kwa sababu tunapunguza, tunatoa, tunasema maisha ni ngumu na vitu zingine. Kwa hivyo verse 15 anaambia mkiona vyema kutumikia miungu ambaye baba zenu aliwatumikia Basi mtaamua leo, lakini mimi na nyumba yangu tutatumikia nani? Mungu. I and my household, we will serve the Lord. Nilipokuwa nikiangalia what is the meaning of an idol, kwanza ile kwa Oxford Dictionary inasema an idol is an image or representation of a god used as an object of worship. God in small g, an object or can be a person or something ambaye inatumika kama miungu. Jambo lolote ama kila kitu chochote ambaye unaweka unathamini katika maisha yako, hiyo inakuwa ni idol yako. Alafu meaning nyingine inasema ya kwamba an idol is a person or a thing that it is greatly admired, loved or revered. Na choose hiyo ya pili, an idol is a person or a thing that is greatly admired or loved or revered. Kitu chochote ambayo unapenda zaidi kushinda Mungu, kitu chochote ambayo unathamini zaidi kushinda Mungu katika maisha yako, kitu chochote ambayo unaadmire zaidi katika maisha yako, that is your idol. Bwana asifiwe. Hiyo ni miungu yako ambayo umeweka mbele ya Mungu. Number one, katika idols of our times ni pesa. It is true. Maisha hakuna bila pesa. Ama namna gani? Jinsi tumeng'aa, kama hatungekuwa na pesa tungekuwa hivi. Bwana asifiwe. Jinsi hii hall imejengwa, kama ingekuwa pesa ingejengwa. Lakini hatuwezi kuweka pesa mbele ya Mungu. We cannot put money before God. Kwa sababu ukiweka pesa mbele kushinda Mungu, you can do anything to acquire that money. Na ile anything ambayo tunajua ni ile corruption ambayo iko katika nchi yetu. Niliambiwa ya kwamba, I don't know if it is right or wrong, but I think it is right. Our governors ambaye all counties imekuwa imesongwa na corruption. Na one way ambaye our governors wana flourish through corruption ni kuweka wale ambaye wanaitwa ghost workers. Watu wanalipwa hewa, wale watu hawaonekani na hawajulikani. Unakuta payroll inawekwa juu ya mamilioni kadhaa ambayo inaenda kwa mfuko ya watu wengine. Mnasikia kitu inaitwa budget corruption kwa Kenya? Bwana asifiwe. Nikiongea hivyo najua kila mtu anasema huyu mchungaji anaingilia siasa. But no human being ambaye sio political. Najua ni kwa nini we are led by political leaders and we are in a political country. And we must comment and mention the way we are being led na tuseme vile tunataka kuongozwa. Inasemekana katika central government every budget ambayo inafanywa inawekwa budget estimates ambayo it is not existing, kwa sababu hiyo pesa inakuwa diverted na inafanya kazi zingine. Na ukiangalia any department, it is rotten kwa sababu it is full of corruption and corrupt people. So ukiweka pesa mbele ya Mungu, you can do anything, hata kuua, hata kuiba, hata kuwa corrupt ili upate hiyo pesa. Hiyo ni idol ya kwanza. Idol ya pili ni kutamani ama kuthamini mtu or an object, but let me say another human being more than God. Unasikia mama anasema, sijui huyu mume wangu kama atakuwa mimi nitafanya nini? Bwana asifiwe.
Ajui kuna Mungu ambaye aliwaweka kuishi pamoja. Anasema mzee ambaye it is the weaker sex actually. Who is the weaker sex? Wamama ama wazee?
Wazee.
Wazee ni weaker actually. Kwa sababu if they are not supported wanakufa hali. Wanataka kulishwa, wanataka kuvalishwa nguo mzuri, wanataka kufanyiwa nini, shughuli zingine mingi, so that anakuja anakoa anasema unajua mimi ni mzee wa nyumba hii. Lakini hiyo bila hiyo support bure kabisa. Anakaa kama kuku ile amenyeshewa. Kwa sababu lazima awe supported. So unasikia mzee anasema bila mama katika hii nyumba sijui tutakaa namna gani. Badala ya kusema it is the will of God, ni mapenzi ya Mungu sisi kuishi kama familia. Na kukaa leo, kuishi leo, kesho na kesho kutwa ni kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Regardless of the roles ambayo your wife anafanya, watoto wanafanya ama mzee anafanya, ni kwa sababu ya Mungu na ni kwa sababu sote tumeitwa ili tuwe familia. So ukiweka baba yako, mama yako, mume wako, or even your girlfriend or your boyfriend, ama hakuna friends kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa boyfriend na girlfriend watu wangeoana siku gani? So hiyo iko. But lakini ni ile friendship ambaye ni ya ukweli, which is leading somewhere. Si ile friendship ya misusing one another na kupotezeana wakati. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ametuita tuwe marafiki na tuwe marafiki ya kweli with an objective. Amen. The third idol ambayo watu wana worship na wanaweka mbele ya Mungu ni kazi zetu. Tunasikia tunasema bila kazi hakuna pesa, na bila pesa hakuna nini? Maisha. So ni my work. Ukiambia mtu kwa nini hukuja kanisa even over the weekend, nasema siku hizi tunapewa kazi mpaka nini? Mpaka weekend. I'm not talking about my vice chairman ambaye anaendanga kazi mpaka Saturday. Tunafunga saa 8, saa 9 hivi. So anasema kazi ni mingi. But he creates time ili kuweza kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. You must create that time. Kama umeshikwa sana mahali pa kazi because you need that job to survive, lakini create time ya kuweza kuomba, ya kuweza kwenda mission ama kusupport kazi ya Mungu in one way or the other, because we are not slaves. Hujakuwa enslaved kwa ile kazi unafanya mpaka Mungu anakosa nafasi yake. So unasikia watu wako very preoccupied na kazi zao mpaka Mungu anakosa nafasi zake. Our businesses, wale Wakristo wanafunguanga business on Sunday, mkono chini. Bwana asifiwe. Unasema usipofungua Sunday na siku hiyo ndio customers inapatikana, siwezi kupata sadaka ya kuleta Jumapili. Kuna Wakristo wetu kule mahali natoka walikuwa nauza pombe na sigara. Ukiambia kwa nini unauza pombe na sigara na wewe ni Mkristo, ni kama wale Wakristo wako na bars na clubs. Anasema hii ndio iko na pesa sana. Kwa sababu ya nini? Shaitani anakufanya uone the only work ama business ile nalete pesa ni kuuza sigara na nini na pombe na kupoteza watu wengine, na wewe ukunywe. Nasema mi nauza lakini sifanye nini? Sikunywe. So unauza na unajua ni mbaya, unauzia nani? Because you are driven by money, you are driven by profit, sio maisha ya watu, na hiyo si Ukristo.
Amen. Bwana asifiwe. Ulianza na roho. Ile wimbo ya St. Paul's, eh? Ulianza na roho, ulianza. Lakini hiyo ni yetu sasa sisi sote, eh? Tuanze tuimbe vizuri. Ulianza na roho. Ulianza na roho. Amen. Number 4, number 5, our education. Our education. Wengine wetu tumeweka elimu kama ni jambo la maana sana katika maisha yetu, mpaka hata Mungu anakosa mahali pake. A good example ni a newly married couple ambaye wameoana. Hata Biblia inasema wale wameoa juzi hawangewekwa kwa vita for 1 year. Kwa nini? So that they can bond together as a family. Lakini unasikia mtu na hata wazazi wana encourage hiyo. Nasema tumeenda kwa uchumba kwa msichana fulani, lakini kijana anaondoka next month anaenda further studies America. He is married by osmosis. Bwana asifiwe. Na unashangaa tena Mkristo anasema tumeenda tumefanya harusi, lakini kijana anaenda wapi? Australia next month. So kwa nini ulienda engagement? Kwa nini ulifanya wedding? Si ndio ingekaa kwanza? Kijana aende America mpaka afanye nini? Because you are wasting somebody's life and somebody's time. And that is how we promote unfaithfulness katika kanisa. Na nawacha watu suffering kwa sababu tunafikiria education is everything katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mwingine wakati watoto wamezaliwa anasema mimi naenda further studies. Na hao watoto watafanya nini? Wanataka kwenda daycare, wanataka kwenda nini? Nasema nawachia Mungu. Kwani shida yako unawachia Mungu? Bwana asifiwe. Your problem is your problem, you have to solve it. Mungu anaweza kusolvia hata problems, lakini sio ile umecreate mwenyewe. Watu wamekuwa preoccupied. Tunajua yes, education is important, lakini choose your priorities right, na usiangamize watu wengine kwa sababu ya kujipenda. That is self-centeredness. Unajipenda mpaka unataka ujifanyie mambo yako. Naenda kusoma, naenda kufanya kazi, nimeandikwa jeshi kula Afghanistan ama wapi, kwa sababu nataka pesa. And you leave the family wakihangaika. Amen. Ama mimi peke yangu naona hiyo. So ukiwa mzazi lazima uwe na the sixth common sense. Unaambia hawa vijana choose, kama ni kuoa utakaa na mke wako, na ikipatikana nafasi muende pamoja. Wamishonari wako wajinga, hakuna wamishonari alikuja Kenya ama Afrika bila family, because protecting a family is the foundation ya the strong church na kuendelea mbele. So let us not make education as an idol. Nasema education is everything. Na wale watu ya T na T minus watafanya nini? Hawataishi. Amen. So as we glorify education, tujue ya kwamba kuna Mungu na ako na mpango na kila mtu katika maisha yake. And you are not a failure if you don't have a degree. Tuseme amen. You are not a failure in life if you don't have masters. You are not a failure in life if you don't have a PhD. Mungu ako na mpango mema juu yako. Na unaweza kufanya business and you are the greatest businessman or businesswoman in the whole village or in the whole country ama wapi. Bill Gates, nasikia kwenda university, but he's the richest, na ndiye alianzisha maneno ya computers.
Na Microsoft na hizo zingine. So tusiweke vitu zingine mbele hata kushinda maisha ya watu wetu. Put your priorities right. Kama ni Mungu, weka mbele kwanza, familia, alafu vitu zingine. Amen. Another idol ni nyumba yetu. Nasikia mtu anasema hii nyumba yangu mimi siwezi kulala nje. Na siku ile utakufa sitalala mochari. You are forgetting. Bwana asifiwe. Nasema ili hii mwili ikae vizuri, hata kama unaishi nyumba ya ghorofa, ni lazima au preserved. Wapi? Mochari. For 2 or 1 week or some days, watu wakijiandaa polepole na kuja kuona kama kumewekwa visa ya kutosha mpaka siku ya mazishi. So your house, as much as unathamini, lakini isiwe everything in your life unasema siwezi lala kwa. Tukisema tunaenda mission Turkana for example, Mea atasema na nitaenda kulala wapi? Huko kuna mahali pa kulala. Nasema tunaenda kulala chini ya miti. Nasema wacha mimi nijitoe, wengine watumwe. Mea hajasema hivyo, lakini I'm using as an example. Bwana asifiwe. So ukiweka anything kama ni ya maana katika maisha yako kushinda hata kazi ya Mungu, that is your idol. That is what is first in your life. It is your priority, and it is something more important than anything else. Amen. Hata familia zetu. Nimesema family is important, lakini usiweke mbele sana mpaka kazi ya Mungu inaenda nyuma. Mwisho, Ajitiko na alisema tukitaka tujue prosperity yetu ni ile magari iko nje, which is very true. Hiyo gari ni kitu kama 10 million ama zaidi. Hata 20 inaweza fika. Amen. Tukifanya value every car labda 20 million tuko nayo hapo. But your car ambayo watu wengine ukiscratch gari yake kwa street kwa bahati mbaya atakupiga risasi. Nasema gari yangu. Mwingine anasema siwezi ishi bila gari. Kwani ulizaliwa na gari ama ulipata? Bwana asifiwe. So unathamini jambo fulani, an object, an image or something ama mtu kushinda Mungu. That is your idol. Na Mungu anatuita tuweze kumake a decision today, ambaye anasema chagueni leo yule ambaye mtamtumikia. Bwana asifiwe. Wakati wa Israeli walikuwa bado wanafikiria, Yoshua akaambia, lakini mimi na nyumba yangu tutatumikia nani? There was no discussion about that. Amen. Wamama, nani ni kichwa ya nyumba? Mzee ama mama? So kuna vitu zingine kichwa lazima i make decision, especially kwa mambo ya Mungu. Lakini sasa mzee uta make decision namna gani kama wewe unarengarenga kwa kanisa? Si ndio mama ndiye atamake? Kwa sababu kwanza una moral authority to make any decision in that family, kwa sababu wewe ni mlevi, wewe unaweka mambo mengine mbele. So ukianza hata kuongea na familia wanasema sasa anatuambia nini? Na hata kama watoto hawakuambii, they will know at the back of their heads. So let us choose today whom we shall serve. Lakini to decide kama Yoshua, sisi na familia yetu tutatumikia nani? Mungu. Na Mungu atatubariki, Mungu atatuongoza, Mungu hatatuacha kamwe katika safari hii ya kwenda mbinguni. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Sana kwa sababu ya neno hilo, naomba